Wengi kuliko mikoa yote. Na najua nyinyi mkiingia ofisini kwenu, kuna baadhi hata mkiangalia majengo yetu yalivyochakaa inatia aibu, ila mkitoka nje, na wengine ni wakurugenzi, wengine mna vyeo mbalimbali, unabaki kwa kutumia kile cheo tu kama sehemu ya kujilinda upate heshima. Lakini heshima haipatikani kwenye cheo tu, heshima inapatikana pia na muonekano wako na sehemu unayofanyia kazi. Kwa hiyo ninaombeni sana, na ninaomba watumishi wote wakubaliane na utaratibu wa waajiri wao kuweka kila Jumamosi iwe ni siku ya usafi. Na nimewambia jana wakati tunazindua kampeni hiyo, ifikapo Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 3 itakuwa ni siku na wakati wa kufanya usafi. Kwa hiyo makampuni na mashirika yote na wafanyakazi wote wa serikali, ninaomba sana tulifanye hili jambo kwa moyo mmoja. Tukifanikiwa kufanya mji wetu kuwa msafi, si tu kwamba tutaleta heshima ya taifa letu, bali tutaonyesha ustaarabu unaotuondoa kwenye magonjwa ya malaria na kipindupindu. Ikumbukwe hivi karibuni tu ugonjwa huu umeondoa maisha ya ndugu zetu, na serikali yoyote makini duniani lazima ihakikishe inalinda uhai wa wananchi wake. Kwa hiyo hatuko tayari kuona wananchi wanaendelea kupotea kwa sababu ya malaria, kwa sababu ya kipindupindu. Ni heri tena ya malaria, lakini kipindupindu akipata mmoja, hata wewe unayejifanya mstaarabu utapata ugonjwa huo tu, sababu muda wote anaweza kukuambukiza. Kwa hiyo ninaombeni sana. Nimefurahi kuona watu wa Azam wamepita hapa wanajaribu kugawa zawadi, lakini naomba hizo zawadi na nyinyi mjue ni sehemu ya watu mnaochafua mazingira yetu. Mtengeneze mkakati utakaoendana na bidhaa zenu wa kushiriki katika kampeni yetu ya usafi. Niwapongeze pia watu wenye vinywaji. Nimeona hapa baadhi ya vijana wamepita wanapiga vile viroba, sijajua kama ndio muda wa kunywa ndio huu. Bahati mbaya sheria nimeiacha nyumbani, kwa nataka niangalie hivi muda wa kunywa unaanza sasa hivi au, lakini kwa sababu ni siku ya wafanyakazi, inawezekana labda ni moja ya burudani ambayo ipo. Lakini waombe sana, na nimewaambia ya kwamba ndani ya siku 90 tuachane tena na mifuko ya nailoni, tuende kwenye mifuko ambayo inaweza kuchoma moto na ikateketea, inaweza kutumika hata kama sehemu ya mbolea. Ndugu zetu wa Zanzibar wamefanikiwa, wana mifuko ukiangalia kwa mbali unaweza kufikiri nailoni, lakini ukiikamata ni karatasi. Ninaomba sana wenye viwanda vya mifuko hii wakubaliane nasi kubadilisha mfumo na kuingia kwenye mfumo ambao utatusaidia kujenga huo. Lakini jambo jingine ambalo mimi nafahamu sisi wafanyakazi tunalo ni namna ya kufanya kazi yetu iwe na thamani wenyewe. Ningefurahi sana katika kila ofisi mkatengeneza mkakati wenu wa kuonyesha namna gani mnaweza kuongeza tija na namna gani mnaweza kupata mshahara mzuri. Naomba nirudie, wakati mwingine si kila mwajiri anakufikiria wewe. Wakati mwingine si kila mwajiri anakufikiria wewe. Lazima na wewe uwe na fikra ya kutengeneza nafasi ya mwajiri kufanya jambo ambalo wewe unalifikiria. Kwa mfano, wafanyakazi hasa walio kwenye makampuni, ni rahisi sana kumwonyesha tajiri namna gani anavyoweza kubadilisha biashara yake, kuongeza tija katika kazi yake na kuongeza mapato, na wewe kuona namna gani mshahara wako unaweza kuongezeka. Lakini tukibaki kumwambia mwajiri aongeze mshahara, huku upande wa pili hatujamuonyesha, na yeye atabaki kushindwa kufanya, kwa sababu anaangalia pia gharama za uendeshaji wa shughuli au kiwanda chake. Kwa hiyo naombeni sana tuwe wabunifu, tuonyeshe namna gani tunaweza kushiriki kuleta mabadiliko na kuleta tija. Ndivyo ifanyike pia upande wa serikali. Tuonyeshe namna ambavyo tunaweza kuziba mianya ya rushwa, tuonyeshe namna ambavyo tunaweza kupunguza matumizi ili ifike hatua kila mfanyakazi apate mshahara na marupurupu yanayoweza kustahili. Naomba nisiwachoshe, najua yako mambo mengi sana ambayo mmeyasema, lakini kwa upande wangu nimeyachukua yale ya ngazi yangu nitayafanyia kazi na yale ya ngazi ya Mheshimiwa Rais, na kwa sababu sasa hivi kwenye kipindi cha bajeti yataingia kwenye ule utaratibu na tutasikia mwenyekiti hapa na katibu mmesema angalau kima cha chini kianze 750,000. Ni wazo zuri sana. Wafanyakazi wewe, kima cha chini 750,000. Sasa hivi kima cha chini ni ngapi? 300,000.
Cha chini 300,000 ni ongezeko la asilimia ngapi? Mwenyekiti anasita kutamka asilimia ngapi zimeongezeka. Inawezekana mshahara ukapanda zaidi, lakini mahala pekee panapoweza kupandisha mshahara si kauli ya kiongozi, bali ni uwezo wa mapato yetu. Ndugu zangu, tunakusanya pesa nyingi sana, lakini haziendi kule kunakostahili, na nyinyi ndio sehemu ya kupunguza na kuwaonyesha namna gani ambavyo pesa hizi zinapotea. Kwa naomba mshiriki kwa dhati kwenye kampeni ya kuziba mianya ya rushwa na kuwashughulikia mafisadi. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Na nitaka nisahau kitu kimoja, lakini vyema mkifahamu. Haya mapambano ya rushwa hayamsaidii mtu mmoja, lakini kwa bahati mbaya sasa anamjengea uadui rais wetu na baadhi ya watu waliozoea kula rushwa. Lakini tujue mapambano haya ni kwa faida yetu sisi, hasa wafanyakazi wa chini, wanyonge waliosahaulika. Hilo naomba mnielewe. Nenda kwenye maofisi yetu, wako watu wakiandika madokezo, hao ndio wanapatiwa fursa. Wako watu wakiandika madokezo yanafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo, lakini wako watu mafaili yao kila mara wanaenda kukumbusha na wala bosi hakumbuki. Tumsaidieni rais wetu. Ninajua ana vita kubwa sana, sababu watu wengine walinufaika na hiyo mifumo. Leo hii ukimshughulikia injinia wa manispaa, unatengeneza maadui wasiopungua 20. Adui wako wa kwanza atakuwa ni mkandarasi aliyekuwa anapewa tenda na kuanza ujenzi bila kudesign kwa makubaliano ya yeye na injinia. Adui ya pili watakuwa wale watu wa procurement. Adui ya tatu unaweza kukuta na mkurugenzi ni adui yako. Adui ya nne unaweza kukuta na mkuu wa mkoa alikuwa ananufaika na mfumo, kazi yake anapiga simu, bana, mkandarasi fulani hajalipwa hela, mlipeni, kumbe ana ahadi ya kupewa pesa pale. Adui mwingine anayefuata wizarani, unakuta kuna kigogo mmoja yuko pale na yeye alikuwa ananufaika, na ndio maana unaweza kushangaa mtu mmoja ameonekana amekula milioni 500, mbona huoni nyumba kubwa aliyojenga? Hapana, huwezi kuiona kwa sababu kwenye ule mfumo walikuwa wanagawana gawana, mwenye 20, 30, 50, 40. Kwa hiyo kimng'oa huyu injinia, chuki hauchukiwi na mmoja, unachukiwa na wale wote ambao walikuwa wananufaika na huo mfumo. Sasa mnaweza mkaiona vita ambayo rais wetu anayo. Akimsimamisha mtu kazi, sio yule yule mmoja, ni utitiri wa vibaka na wezi na mafisadi wanaokuwa chini na maadui wake. Tumuungeni mkono. Na sisi kwenye upande wetu wa mkoa hatutamwonea haya mtu. Na bahati mbaya umri wetu huu bwana unaruhusu hata kufanya kazi ya ubondia. Ukishindwa huku si unaenda kufanya kazi nyingine. Lakini lazima tuhakikishe tunamuunga mkono. Tumuombeeni na tuwasapoti wale wote ambao wako pamoja nao. Na wanaofanya haya si watu wengine, ni wafanyakazi wenzetu waliosoma kwa kodi za wananchi hawa hawa wanaokandamiza, na wala hawana huruma. Jambo jingine ambalo la muhimu sana kwenye kila wilaya, bahati nzuri niko na DC wa Temeke, DC wa Kinondoni, waweke utaratibu wa kukutana na kuwasikiliza wafanyakazi. Wafanyakazi lazima kero zao zisikilizwe. Na mimi kwa upande wangu, kwa sababu kila Ijumaa nakutana na wananchi wale ambao wana mambo yao ya ujumla, lakini naomba niwaambie leo, kila Alhamisi nitakutana na wafanyakazi wenye kero upande wa kazi. Na utaratibu wangu ni mwepesi tu, hakuna cha sekretari, hakuna cha nani. Ukifika pale ofisini utanikuta na meza yangu pale chini, nitakusikiliza moja kwa moja. Kwa hiyo kupitia chama tulicho nacho, njooni tusemezane. Wale wanaofanya kazi kiwanda cha Urafiki wanafahamu. Nilikuta mgogoro pale wa muda mrefu wa madai yao, walikuwa wanalipwa.
Nini? Mahakama imeshaamua na kila mtu ameshaamua, lakini tangu 2012 hawajawahi kulipwa. Nikiwa mkuu wa wilaya Kinondoni nikaingilia kati, leo hii wanapokea 150,000 kutoka kwa shilingi 80,000. Kwa hiyo inawezekana haya mambo tukipata nafasi ya kushirikishwa kama ambavyo mmenishirikisha juu ya wafanyakazi wa TAZARA, na mimi nitalifanyia kazi kuona namna gani wanapata haki yao. Ndugu zangu, leo ni siku yenu, ibadilisheni kuwa ni siku ya furaha, ibadilisheni kuwa ni siku ya kuonyesha achievement zenu katika utendaji wenu wa kazi, ibadilisheni kuwa ni siku ya kumfanya mwajiri aone aibu kutokuongezea mshahara kwa kazi nzuri mlioifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. It's going like that. It's going like that.